Hali ya kuchanganyikiwa. Anasema niacheni huku ndani, maana huku nje naona kuna baridi kali. Ndio maana nimekuambia kuna mahali Mungu amenitoa, nimevaa uhalisia, kuna mahali Mungu amenitoa. Haleluya. Haikuishia hapo, ilibidi mume wangu arudi nyumbani, ikabidi tuuze nyumba, maana madeni yametusonga. Tukauza nyumba. Kumbuka tulikuwa tunakaa nyumbani kwetu, tuna maisha yetu mazuri, tukaanza maisha ya kupangisha. Na kwenye kupangisha, hata hiyo kodi ya nyumba ilifika wakati tukaikosa. Hata kitu kinaitwa chakula tulikikosa. Mavazi hatukuwa nayo, tulikuwa tuna mtoto mchanga na mume tayari amekuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa kuwa shida zilitusonga na kutuandama, ikabidi tena tuuze vitu vya ndani vyote tulivyokuwa navyo. Tukaanza maisha moja. Tulipita katika hiyo changamoto, katika hiyo adha. Maana mwanaume akawa si wa kufanya shughuli yoyote ile hata kupata riziki alete nyumbani. Alikuwa ni mtu kutiwa moyo na kufarijiwa na kutakiwa tu kuombewa. Ikalazimu tuanze maisha moja, lakini si kwa uweza wangu, si kwa nguvu zangu kufika hapa, ni Bwana. Namshuhudia Mungu amenijengea nyumba nzuri, nakaa kwangu, niko na familia yangu. Namtukuza Mungu aliye hai. Nilipopita katika hicho kipindi cha mapito, nikamwambia Bwana, kwa nini napitia mapito haya? Akaniambia, Salome, sikia, nataka nitukuzwe mimi Mungu, ukawaambia mataifa na watu wangu kwamba mimi ni Mungu wa marejesho, na warejeshea watu wangu kila kilicholiwa na nzige, kekesi na parare na madumadu. Sitakuacha wewe na familia yako, songa mbele. Nikajua Mungu kuna mambo fulani nilikuwa nayatengeneza kwenye maisha yangu, kwamba nishuke na kupungua mbele zake ili niipeleke Injili, habari njema. Hakuna ambaye hapendi kuwa vizuri, kila mmoja anapenda kupendeza, lakini yule aliyepitishwa mahali fulani yuko tayari kushuka na kunyenyekea ili watu wamjue Bwana. Niseme tu, wako waliokuwa sababu, wengine walituletea chakula. Nakumbuka wakati ule nikiwa mtoto mchanga kabisa, wako waliotuletea mahitaji, walipunguza wengine kwenye mifuko yao, wengine kwenye vyakula vyao. Mungu afanye jambo jipya, wasipungukiwe kamwe. Na wako waliokuwa sababu kwa namna moja ama nyingine, mpaka leo tumekaa nyumbani kwetu. Yesu, asante kwa ajili ya kanisa lako. Mimi napungua, ongezeka wewe Bwana. Kuna mahali umenitoa, kuna mahali unakusudi kunipeleka Mfalme. Kusudi lako nimetambua, si kwamba ulinichukia kuacha kupita katikati ya magumu yale, bali ulikuwa unahitaji nipungue ili uongezeke wewe Bwana. Mimi ni nani hata nikajiona kuwa sina thamani mbele zako? Lazima nijue kwamba kuna kusudi lako juu ya maisha yangu.